الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فقد فاز المتقون. أيها المسلمون، baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, inshallah tutakumbushana kwa hii muda chache kuhusiana na al-afwu wa tasamuh, kusameheana na kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo tabia ni tabia njema iliyokuja nayo Mtume alayhi salatu wassalam, na sheria ya Kiislamu pia ikatuhimiza sana, kwa sababu sisi wanadamu kama alivyotueleza Mtume alayhi salatu wassalam, sote ni wenye kukosea. Tunakosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakoseana vile vile. Kwa hivyo njia kutoka katika hayo ni kusameheana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah Jalla wa Ala baada ya kutuhimiza hiyo tabia, rattaba alaiha ajran adhima, tena ametuwekea ujira kubwa sana kwa yule ambaye atasamehea mwenzake. Sasa kwa haraka haraka, kwa sababu wakati ni fupi, kwanza kabisa Muislamu ni yule ambaye anapendelea ndugu yake Muislamu yale ambaye anapendelea nafsi yake, na anachukia kwa Muislamu mwenzake yale ambaye anachukia kwa nafsi yake. Na sisi wanadamu kila mmoja tunakosea, tunazallat wa saqata, tunateleza, tunakosea wenzetu, au labda tunadhulumiana kwa njia moja au nyingine. Na hizo dhulma kila mmoja anatamani apate msamaha ile kesho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mwenzake sija kamdai mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Falidhalika Allah Jalla wa Ala akatuhimiza sana tabia ya kusamehea mtu, al-afwu wat-tasamuh. Faqala Jalla wa Ala, Allah Jalla wa Ala akasema, baada ya kuzungumzia, baada ya kutuhimiza tuende mbio, tufanye haraka katika maghfira ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na msamaha wake, ili tupate janna ambayo upana wake ni kama mbingu na ardhi. Aliposema Subhanahu wa Ta'ala, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardu u'iddat lilmuttaqin. Hiyo janna ambayo upana yake ni kama mbingu na ardhi, waliotayarishiwa ni wakina nani? Allah anasema almuttaqin, wale ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah akaendelea kutueleza ni wakina nani hao muttaqun, au ambao wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Allah akawatayarishia janna. Ni watu aina gani? Wana sifa gani? Allah akasema alladhina yunfiquna amwalahum fi sarrai wad-dharra walkadhimina alghaidha wal'afina 'anil nas. Hapo ndo mahali shahid ambayo nataka, wal'afina 'anil nas. Allah anasema waliotayarishiwa pepo ni wale ambao wanatoa mali zao fi sarrai wadh-dharra, katika hali nzuri na katika hali ya uzito, katika hali ya upesi na hali ngumu, wanatoa sadaka. Walkadhimina alghaidha, vile vile sifa zao ni wale wenye kufinya hasira zao wakati ameudhiwa na mtu, huwa wanaficha, wanafinya hiyo hasira zao. La yantaqimuna min almu'tadi bisur'a, yule ambaye amewafanyia makosa hawalipizi haraka.
Kisha akasema wal afina anin nas, ni wale ambao wanasamehea watu kwa wingi sana. Hao ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewatayarishia janna ambayo pana yake ukubwa wake ni kama mbingu na ardhi. Walipata hiyo janna kwa sababu gani? Kwa sababu walikuwa wanasamehea watu. Falidhalika Allah Jalla wa Ala pia akawasamehea akawaingiza katika janna. Katika aya nyingine, wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah Jalla wa Ala anapenda wanaofanya wema. Katika wema ni kusamehea wale ambao wamekukosea. Katika aya nyingine Allah Jalla wa Ala anasema wala man sabara wa ghafara inna dhalika min azmi al-umur. Aya nyingine, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah Jalla wa Ala anasema amma man sabara, ama yule ambaye amesubiri baada ya kuudhiwa na kukasirishwa, ala idai nnasi, kwa maudhi watu akawa na subra, watajawaza anhum, na akawasamehea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa inna dhalika as-sabr la mimma yaudu bil khairi alayhi wa ala al-mujtama. Hiyo subra yake ambaye amesubiri ni jambo ambaye inamletea khairi yeye na vile vile jamii yake ambaye inaishi ndani yake. Kwa hivyo tabia ya tasamuh wal afu anin nas ni tabia ambayo inavuta khairi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huyo mwenye kusamehea watu anapata khairi na ajiri, na vile vile wale ambao wanaishi na yeye pia hiyo khairi itawafikia. Katika aya nyingine, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah anazungumzia anasema, ya ayyuhalladhina amanu inna min azwajikum wa auladikum aduwwan lakum fahdharuhu. Kisha akasema wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim. Allah anasema enyi mlioamini Allah tabaraka wa taala, wakafuata sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakika katika wake zenu na watoto wenu ni adui zenu. Kivipi? Kwa sababu anasema likaunihum yushghilunakum an dhikri llahi subhanahu wa ta'ala wa an aljihad, kwa sababu watawashughulisha na dhikra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuenda jihad fi sabilillah. Baada ya kueleza kwamba au ni saa zingine wanaweza kuwa na adui yenu, watawashughulisha na ibada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha akasema fahdharuhum, jahadhari sana na hao. Kisha Allah akasema lakini pamoja na hayo, wa in ta'fu wa tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim, lakini pamoja wamewashughulisha kuwasamehea kwa hizo makosa ambao wamefanya, Allah jalla wa ala ghafurur rahim, atawasamehea pia nyinyi madhambi zenu subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo tabia ya kusamehea mtu ni tabia muhimu sana ambayo Mtume alayhi salatu wasalam na sheria Allah jalla wa ala imekuja nayo katika hadithi chungu nzima, lakini labda tutaishiria baadhi yake na zingine inshallah tutaendelea nayo wakati mwingine. Katika hadithi ya kwanza ni hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim fi sahihi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala sallallahu alayhi wasallam ma naqasat sadaqatun min malin wama zada Allahu 'abdan bi'afwin illa 'izzan wama tawadha'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Nasema Mtume alayhi salatu wassalam, sadaqa ukitoa haipunguzi mali, bali inazidisha na inabariki na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wama anfaqtum min shay'in fahuwa yukhlifu, chochote ukitoa Allah anakupa badala yake hapa duniani pamoja na ajira na thawabu ya akhira pia Allah anakuwekea Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume alayhi salatu wasalam anasema sadaqa haipunguzi mali. Wama zada Allahu abdan bi'afwin illa izza. Hapo ndo mahali shahid. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzidishi mja wake akisamehea yule ambaye amemkosea isipokuwa utukufu na izza. Mtu amekukosea, amekuudhi, amekufanyia vibaya, lakini ukazuia hasira yako, ukafikiria, ukasema afautu anhu lillahi tabaraka wa taala, nimemsamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah anakuzidishia izza na utukufu.
Hii ni ahadi, ni maneno ya Mtume alayhi salatu wassalam. Allah akuzidishie kwa sababu ya afu yako, illa izzan wa darajatan wa fadlan wa ajran adhima min indihi subhanahu wa ta'ala. Kisha akaendelea kusema Mtume alayhi salatu wassalam, wama tawadaa ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, mtu yoyote hanyenyekei kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala isipokuwa tu Mwenyezi Mungu ananyanyua daraja yake fil janna. Hapa duniani mbele ya watu pia atakuwa na daraja juu, na kesho akhira pia Allah Jalla wa Ala anampa daraja juu fil janna Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi nyingine ambayo imepokelewa na sahabi Ubadah ibn Samit radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul ma min rajulin yujrahu fi jasadihi jarahatan fayatasaddaqu biha illa ghafara Allahu anhu mithla ma tasaddaqa bihi. Sahahu al-Albani. Nasema Mtume alayhi salatu wasallam, hakuna mtu yeyote ambaye anajeruhiwa katika mwili wake, yani mtu amempiga amemuumiza akawacha jeraha kwa mwili wake, ambayo labda akienda mahakama analipwa dia, lakini yeye akaangalia akasema afautu anka lillahi tabaraka wa taala, nimekusamehe kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fayatasaddaqu biha, na akawachilia yule mtu akamsamehe, isipokuwa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfutia madhambi sawa na hiyo msamaha ambaye alipeana mwenzake. Kwa hivyo hii tabia dalili ni chungu zima min alqur'ani was sunna, ambayo inatuhimiza tuwe sisi Waislamu ni wenye kusameheana. Haina haja unaweka chuki juu ya mwenzako, hata kama amekukosea. Tafuta hiyo ajri min indillahi subhanahu wa ta'ala. Falidhalika katika aya nyingine Allah akasema, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yule ambaye anasamehe mwenzake wa aslaha, na akatengeneza uhusiano kati yake na mwenzake, akatoa ile chuki, fa ajruhu ala Allah, ujira yake thawabu yake iko juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah Jalla wa Ala ni karim, akilipa mja wake hapimi, anakulipa Subhanahu wa Ta'ala bila kipimo, kwa sababu yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala sifa yake ni ya kusamehea waja wake. Kwa hivyo ukisifika na hiyo sifa, Allah Jalla wa Ala pia anakusamehe, anakutolea hiyo madhambi yako Subhanahu wa Ta'ala. Ikhwata al-iman, hadithi moja tu Mtume alayhi salatu wassalam anasema, ambaye hadithi yenyewe imepokelewa na Abdurrahman ibn Auf radhiyallahu anhu. Mtume alayhi salatu wassalam anasema, thalathun walladhi nafsu Muhammadin biyadihi in kuntu lahalifan alayhinna la yanqusu malun min sadaqatin fatasaddaqu wala ya'fu 'abdun 'an madlamatin yabtaghi biha wajha Allahi illa rafa'ahu Allahu biha wala yaftahu 'abdun baba mas'alatin illa fataha Allahu alayhi baba al-faqri. Sahahu al-Albani. Mtume alayhi salatu wasalam anasema mambo matatu na hapa juu yake na jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au na hapa na Mola ambaye nafsi ya Muhammad iko kwa mkononi mwake, na hapa juu ya hii vitu vitatu, ahlifu billahi Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la kwanza anasema sadaka haipunguzi mali. Kwa hivyo toeni, saidieni wale ambao wanastahili kusaidiwa. Usifikirie mali yako ukitoa inapungua, la, Allah anazidisha Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema la yanqusu malun min sadaqati fatasaddaqu, mali haipungui kwa sababu kutoa sadaqa. Kwa hivyo toeni, toeni kwa njia ya khairi, toa kusaidia mayatima, wajane, wagonjwa na wale ambao hawajiwezi, maskini. Toa, tasaddaq. Na hiyo ndo mali yako, si ambayo umeweka hiyo utawacha. Mali yako ni hiyo. Mfano mzuri, Mtume alayhi salatu wassalam siku moja alichinja mbuzi kwake kwa Aisha radhiallahu anha, kaambia Aisha, gawa kwa majirani. Yeye akaenda zake shughuli zake, aliporudi akamuuliza, madha baqiya min ashati, nini libaki kwa ile mbuzi? Faqalat ummu almu'minin Aisha, ma baqiya illa rijl, nasema mbuzi yote nimegawa, imebaki miguu moja.
Faqala alayhi salatu wassalam, baqiyat kulluha illa rijli, sema bali mbuzi yote imebaki kwetu isipokuwa hiyo miguu moja ambayo tumebakisha ndio imebaki, kwa sababu hizo zote wataenda kupata wapi? Inda Allah subhanahu wa ta'ala, sadaqa. Kwa hivyo Mtume anatuhimiza sana, sadaqa haipunguzi mali, tutoe. Hiyo ni jambo la kwanza. Ya pili ambayo ni mahali shahidi inahusiana na khutba, wala yafu abdun an madlamati yabtaghi biha wajha Allahi illa rafa'ahu Allahu biha. Nasema mja yeyote asamehe mtu ambaye alimdhulumu, na katika kutoa hiyo msamaha wake anatafuta naye wajha Allah, anatafuta thawabu min indi Allah subhanahu wa ta'ala. Isipokuwa tukipatikana mja kama huyu, rafa'ahu Allahu biha daraja, Allah ananyanyua daraja yake fil janna subhanahu wa ta'ala. Kisha jambo la tatu akasema, wala yaftahu abdun baba mas'alati, afungui mja mlango ya kuombaomba wanadamu. Yani mtu kazi yake basi hadi mihnatu, kazi yake ni kutembea kuomba tu, anayo lakini bado anaomba. Nasallallahu salama wal afia. Tabia mbovu kabisa, tabia ambayo si nzuri, na Mtume amekemea sana, amekataza sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume anasema mja yoyote afungui mlango ya kuombaomba wanadamu isipokuwa tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamfungulia mlango wa umaskini, atabaki hivyo fi fakir. Labda anaweza kuwa na mali, lakini katika nafsi yake hana qanaa, ile Mungu amemruzuku la yaqna biha, anayo na anaomba. Nasallallahu salama wal afia. Allah anamfungulia mlango wa faqr. Falidhalika hiyo tabia pia Mtume alayhi salatu wasalam tukataza, na akasema sallallahu alayhi wasallam, Muislamu akizoea kuombaomba bila haja, anataka takathuran, Allah atamfufua siku ya Kiyama hana kipande cha nyama kwa uso yake, uso yote ni mfupa. Vile ameharibu heshima uso yake duniani, faraqa maa wajhi, hivyo hivyo siku ya Kiyama pia atakuwa na alama kujulikana kwamba yeye ilikuwa ni wale ambao walikuwa wakitembea kuombaomba. Hiyo tabia pia imekithiri sana katika zama yetu. Tuogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tubadilishe hizo tabia, tusifike na sifa ambayo ametufundisha Mtume alayhi salatu wassalam. Akhiran, hadithi ya mwisho anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni hadithi sahih, sahahu al-Albani, irhamu turhamu waghfiru yaghfiru Allahu lakum, hurumieni viumbe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atawahurumia. Riwaya nyingine, irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, kweni na huruma na viumbe ya Allah tabaraka wa taala ambao katika ardhi, na Allah atawahurumia kutoka mbinguni subhanahu wa ta'ala. Fatanzilu alaykum rahmatu subhanahu wa ta'ala. Barakallahu li wa lakum fil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إخوة الإيمان، na qissa mashhura ambayo inajulikana katika sira ya Mtume alayhi salatu wassalam, ambayo inajulikana hadithatul ifk. Haditha yani tokeo ilitokea kutuhumiwa Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha, kisema kwamba amezini na Safwan radhiallahu anhu, na walikuwa kwa baria, maneno ikaenea ikaharibiwa heshima ya Aisha radhiallahu anha, mpaka Mwenyezi Mungu aliteremsha takriban 10 ayat, aya 10 zikifatana, kibainisha kwamba annaha baria. Kisa ni mrefu, lakini basi mahali shahidi ambaye nataka katika wale ambao walizungumza katika hiyo kisa, kuna sahabi inaitwa Mistah, ambaye riwaya zingine nasema ibnu khalati Abi Bakar radhiallahu anhu, ni qaraba jamaa ya Abu Bakar radhiallahu anhu. Sasa yeye pia akawa mmoja katika wale ambao walizungumza kuhusiana na Aisha. Habari na huyu Mistah alikuwa fakir maskin, hana chochote. Abu Bakar ndio alikuwa anampa nafaka nyumbani, anampatia chakula ya watoto wake.
Habari ikamfikia Abubakar radhiallahu anhu kwamba Mistah pia anazungumzia kuhusiana na binti yako, wayatakallam fi irdik, na anaharibu heshima ya binti yako, na wewe ndio unamsaidia unailisha. Lakini pamoja na hayo, yeye pia ni mmoja katika wale ambao walishiriki katika hadithatul ifk. Abubakar radhiallahu anhu kama binadamu akakasirika, akaudhika. Yani Mistah pia anaweza akazungumza fi irdhi, naweza zungumza katika heshima yangu namna hii. Akaapa Abubakar radhiallahu anhu akasema, wallahi la unfiqu alayhi, nasema wallahi la unfiqu ala Mistahin shay'an abadan ba'da alladhi qala li Aisha ma qala. Abubakar akaapa, alikasirika, aliudhika, sema wallahi sitampa nafaka yoyote Mistah baada ya kusema kuhusiana na Aisha maneno machafu kama haya. Akakata ile nafaka. Faanzala Allah subhanahu wa ta'ala hadhihi aya, Allah akateremsha hii aya kumkataza Abubakar radhiallahu anhu asikate hiyo nafaka. Angalia hiyo kosa ambayo imefanyiwa Abubakar. Mtu anakuambia mke wako amezini, binti yako mzinifu, na hiyo kobaria, itakuudhi kiwango gani? Bila shaka inakuudhi. Lakini Allah akateremsha aya baada ya Abubakar kuapa, Allah akasema, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'ati an yu'tu ulil qurba wal masakin wal muhajirin fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Ikhwani, wallahi tusikie wenye imani waliposikia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Madha qala Abubakar? Abubakar radhiallahu anhu aliposikia aya kasema radhiallahu anhu, bala wallahi inni uhibbu an yaghfira Allahu li. Faraja'a ila Mistah an-nafaqa allati kana yunfiqu alayha wa qala wallahi la anzi'uha minhu abadan. Rawahu Muslim. Allah anasema wala ya'tali, ay wala yahlif, wasiape wenye fadla fi dini wal mal, watu ambao Mwenyezi Mungu amewapatia fadla katika mali au ilmu au mali, wasiape wakisema tutamnyima fulani hatumpatii nafaka, wasiape kiapo kama hiyo, bali waendelea kuwapatia alfuqara wal masakin wal muhajirina fi sabilillah. Kisha Allah akasema waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna yaghfir Allah lakum. Samehe mtu, tajawaz anhu, toa chuki kati yako na ndugu yako Muislamu, usikufe na hiyo chuki, kwani hutaki Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi? Ala tuhibbuna yaghfir Allahu lakum. Abubakar radhiallahu anhu aliposikia kasema bala wallah, nasema naam ya Allah, wallahi inni uhibbu an yaghfira Allahu li, sema wallahi, na hapa na jina Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi napenda sana Mwenyezi Mungu anisamehe. Na akamrudishia Mistah nafaka ambayo alikuwa anapatia, na akasema wallahi sitakata kwake maisha yangu, itaendelea kumpatia mpaka mwisho wa maisha yangu, na akafanya hivyo. Lakini sisi leo mambo madogo tu, labda umesikia tu mtu amesema juu yako, khalas unakatana na ndugu yako, hakuna ziara, hakuna salama, hakuna kusaidiana, yote tunakata. Limadha hakadha? Na dini yetu inatufundisha tabia nzuri kama hii, na sisi tunatupa waraa dhuhurina. Kwa hivyo ahibati fillah, tabia kama hii nzuri huwa hapewi isipokuwa mtu ambaye Mwenyezi Mungu alimchagua. La yatakhallaqu bihadha alkhuluq illa al-asfiya wal-awliya wal-nujaba min khalqihi subhanahu wa ta'ala. Hao ndio wanapata hiyo tabia. Kwa hivyo faala almuslim, basi juu yetu sisi kama Waislamu, hata kama hatuwezi tukafika hiyo daraja, lakini tujaribu kuwaiga watu wema, tuwaige, tujaribu kadra alistitaa tuwaige watu wema, Laalla Allah yaj'alana ma'ahum yawm al-qiyama fi jannatihi subhanahu wa ta'ala. Na kila wakati sisi, hii ni tabia ya wanadamu, kullu ibn adam khata, tunakoseana, tunaudhiana, ni kawaida. Hivyo ndo maisha, hivyo ndo Allah ametuumba subhanahu wa ta'ala, hatuwezi tukabadilisha. Lakini tiba ni nini? Faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Tuwe kama Abubakar, hata kama tumeudhiwa. Ukisikia aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kubali moja kwa moja, la tataraddad. Umesikia aya ya Mwenyezi Mungu, sema ya Allah, nimekubali, nimesamehea ndugu yangu ambaye alinikosea. Hivyo ndio utaishi raha hapa duniani na ujira kubwa utapata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Allah Jalla wa Ala, wanaosamehewa wenzao Allah amewatayarishia ujra adhim wa thawab aljazil. Faqala subhanahu faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, ujira yake, thawabu yake, malipo yake kwa juu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu wa sallim ala khairil bariya wa azka albashariya